Tupo tayari na Sam Sasali. Sam, nakuomba ukimaliza hapa nani PB kudonoa na kudadisi, ukishaenda kutulia na ulisema juzi hapa charity begins at home, ukasema kuwa bonge la mpambanaji wako katika sekta ya afya au kwenye wahudumu wa afya ni wife ambaye ni dokta, na kuomba mpost na uelezee kwa nini ni bonge la mpambanaji, alafu
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
usisahau kuandika hashtag ya bonge la mpambanaji, kisha Clouds FM na Clouds TV wataripost.
Mm.
Hapo inabidi muombe ruhusa.
Sawa?
Maana yeye bwana hakupostiwa mpaka anaandika barua ya maombi, kichwa cha habari ya usu nini na nini.
Mm. Yahusu.
Apendi publicity eh?
Mm.
Hizo mambo hivyo.
Mm.
Wala mimi ndo hadi picha za utotoni mimi yani nawasha washa nizitoe yani.
Lakini ongea naye. Which reminds me, hebu naomba utoe ufafanuzi tafadhali kuhusiana na picha yako ya TBT ya jana. Tafadhali nakuomba.
Hebu niache kwanza nisome magazeti mimi.
Hapana.
Nimeona TBT alikuwa anakuwa ile ilikuwa mnaangalia ni Bunsen burner.
Kabla ya yote
Kumbe umesomea mambo ya kemia bwana.
Mimi nilikuwa ndio mkemia mkuu wa serikali au daktari bingwa magonjwa ya wanawake.
Mm.
Sema ndo mambo sasa, kichwa changu nachojai akishiki mambo ya maana. Yaani kinashika tu mambo.
Mm. Alafu sisi unajua utani wetu unaweza ukakuta mzee ulikuwa classmate wa nani?
na suruali yako ya ujiuji.
Wa namba 1. Kama ulisoma kemia.
Unaweza kuingia kwenye Instagram account ya Sam Sasali, ameandika doctor.Sam Sasali. Kacheki uone hiyo TBT yake ya jana. Plus akishamuomba wife hapa kuhusiana na bonge la mpambanaji atampost pia.
Picha yake tayari ninayo.
Najua atakubali.
Au da yake ndogo.
Lazima uwe na picha yake.
Yaani haya akiwa amevaa madude kabisa yanahitaji ile. Yeye madude kabisa nayo. Da yake na
Zile kinga zile.
Mm.
na akiwa anapambana na hiyo hali.
Hapa issue ni barua tu. Kumfikishia tu.
Barua ya usu kichwa cha habari.
Mm.
Sawa sawa.
Bwana, gazeti Majira ukurasa wa kwanza, mfanyakazi wa ndani auawa kisa mama mwenye nyumba kuchepuka.
Mm. Mm. Yaani aliyechepuka mama mwenye nyumba kauawa na nani?
Lakini kauawa dada wa kazi. Na baba mwenye nyumba sasa.
Imekuwaje?
Baba mwenye nyumba anamwambia mwanaume gani anakujaga hapa?
Mm.
Analala na mama mwenye nyumba.
Mm.
Dada akasema mimi sijui baba. Kaambia hujui vipi bwana?
Mm. Wakati wewe unakuwepo hapa?
Wewe unakuwa kila siku, wewe niambie tu.
Mm.
Jamaa akaanza kumchoma choma na kitu chenye ncha kali.
Ah.
Dada watu kupoteza maisha. Yaani yule anachepuka mwenyewe bado yupo hai.
Mm.
Lakini alikuwa anaulizwa ndo kafa sasa.
Mm. Ni sehemu gani hiyo?
Tabora huko Igunga, ndo mambo yametokea.
Ni Tabora. Sam, kwenye hiyo issue kwa sababu umeileta ya dada wa kazi eh?
Yes.
Katika watu ambao Sam kiukweli wananyanyasika ni dada wa kazi. Lakini kwa bahati mbaya unajua wananyanyasika katika mazingira ambayo hayako wazi, hayana taa, yana giza.
Yasiyoonekana.
Unajua kumbuka huyu ananyanyasika kwenye familia ambapo inawezekana anayemnyanyasa ni, yani ni swala ambalo atakayemnyanyasa yoyote inawezekana ni mwanafamilia. Kwa hiyo likabaki kwenye familia.
Ndio, ndio.
Unajua kwa mfano Samuel, mtu akikufanyia kitendo cha tofauti hapa ofisini kwa mfano, maanake si mnatokea sehemu tofauti tofauti, ni rahisi jambo lako kutoka likasemwa. Lakini akinyanyaswa dada wa kazi, manake labda tuseme kanyanyaswa na mama wa familia ama baba wa familia au mtoto, manake ambaye anazunguka ama ataipata ile taarifa ni mwanafamilia ambaye manake hawezi kumchongea huyu mtu mwingine.
Au mtoto. Ndio, ndio.
Ni watu ambao wanapata tabu sana. Sijui kama kuna namna yoyote ile huwa tunasikia kwenye hii kuna vyama vya kuwasaidia na ni huu ushapata kusikia kuhusiana hata chama cha wafanyakazi wa ndani na vitu kama hivyo. Ama hivi vyama vya wafanyakazi tunavyovisikia vikubwa huwa vinahusisha pia, yani sehemu ya members wake ni wafanyakazi wa ndani.
Kipo chama. Hapana, sijajua kama kile chama kiko registered kama hivi vingine, lakini kipo chama kinachohusika na wadada wa kazi Tanzania, waajiriwa, sio wadada wa kazi, waajiriwa majumbani.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa kuifanya hii changamoto moja
Kazi yao wanaifanya? Wanayo database, wanawajua wafanyakazi wenyewe?
nilipokutana nao, changamoto moja hapo ni kwamba kuna wafanyakazi wa kazi wakishaingia siku wanapokelewa, atatoka siku anatolewa.
Mm.
Yaani hana namna ya kutoka kwa namna yoyote. Kwa hiyo hamna vikao, hamna kushiriki hizo shughuli, wanaona kama ni harakati.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo wanakabiliana nayo.
Mm.
Lakini swala la kazi kunyanyaswa nadhani swala tu la muda.
Mm.
Yaani kuna siku ambayo ile familia watakula kitu ambacho watajikuta wale wote walala masaa 9. Nadhani pengine adabu itarejea. Mimi dada yangu kazi nambembeleza.
Mm.
Juzi nimemfanyia birthday, yani familia nzima ikabidi niamshe, jamani jamani, njooni.
Mm.
Huyu dada kazi tumbembeleze.
Yaani unajipendekeza.
Anazaliwa leo.
Yaani anajipendekeza yani ile. Yaani hivi birthday yako lini vile?
Nikamwambia tengeneza keki, sijui kanunue keki, tukae watoto jamani tuimbeni kwa Kiingereza.
Mm.
Yaani tuimbe happy birthday to you.
Mm.
Happy birthday dear dada.
Hivyo. Na iwafikele how old are you? Kama watoto nyamazeni.
Hata mind.
Tusimulize atamani sherehe itabadilika.
Mbona si hatujafanyiwa?
Kwa hiyo tuishie hapo, unambembeleza ni kiivo. Kwa sababu watu ambao wana mchango mkubwa sana katika familia.
Mm. Kabisa.
Lakini sauti zao kama nilivyosema hazifiki mbali, kwa sababu kuna nyumba ambazo zina kuta ndefu lakini zina mifumo ambayo sio rafiki kwa kuwalea au kuwatunza watoto wengine.
Hazifiki. Mm. Sema bwana Sam, kwa sababu na sisi tumepewa nafasi ya hizi mic hizi yani bwana, yani kuna watu bwana ukisikia wanacho mtu mpaka unajiuliza, unajua hivyo, unajua kesho yako wewe.
Mm.
Mimi huwa nawauliza watu hivyo, unajua mtoto wako unayeona unampenda dhidi ya dada wa kazi, au unajua huyo siku anaweza akawa dada wa kazi huyo,
Ni ngumu. Mm. Mm. Kweli inawezekana.
unajua eh?
Inawezekana.
Hey.
Inawezekana. Mimi watoto wangu walikuwa wanajuaga siku zote ni vyovyote duniani ni vya kukaa.
Yani
Siku nikapeleka kwa bibi yao cha kulenga kile cha shabaha. Madogo alikuwa akifika pale, yani wanakuta mzigo tumboni unayeyuka. Nikamwambia mpaka unatoka hapo. Wakagundua kwamba kuna maisha mengine zaidi hapa tunapoishi.
Tofauti.
Taratibu wanaanza ku interact na watu wengine.
Mm. Mm.
Sasa unapokuwa unakaa
I say ni muhimu sana kwa sababu Sam kuna leo na kesho.
ndio hicho alichosema, yani yes.
You never know kuwa leo umedondoka hapa, huyu mtoto ataishi na nani?
Mm. Mm.
Exactly.
Kabisa.
Ataishi maisha gani? Kwa hiyo yeye kujua au kupitia
Ndio
Mm.
maisha ya kila aina ni muhimu sana.
Mm.
sisi
Wapeleke kwa ndugu zako, wapeleke kwa ndugu za wife, wazoee pia.
Una mm.
wazoee
Mm.
Wazoee pande zote mbili.
ndio maana yake.
Mm.
Anything can happen.
Yes.
Na unajua Sam, kwa mfano kwenye issue ya dada wa kazi, kuna watu ambao wanasema mtendee wema kwa sababu kwa anachokifanya anawapikia chakula, anabaki na watoto wako, anaweza akakufanyia kitu chochote kibaya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini in the first place unajua haukutakiwa kumtendea wema kwa sababu yupo kwenye nafasi ya kufanyia kitu kibaya.
Kwa sababu hiyo
Unatakiwa kumtendea wema tu.
kwa sababu mwenyewe pia ni wewe si mwema.
Humanity.
Wewe si mwema.
Humanity.
Ndio hicho.
Basi sawa.
Hapa tunaongea pengine kuna mtu hapa linamuhusu hili jambo.
Mm.
Alijaja bure hapa.
Unafikiri tumelisema bure na sisi? Tunajua.
Dalili za wagonjwa aliyoko nyumbani huko
Mnamsemana?
Kasemwa.
kwenye gari lake.
Mnamsemana?
Dalili za wagonjwa wa corona utata mtupu. Ni baada ya dalili zinazojitokeza kwa wagonjwa hapa nchini kwetu kutofautiana na wale wa nje.
Okay.
Yaani corona huko dalili zake haifanani sana na corona za kule nje, nchi za watu kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliwaagizwa kufanya utafiti kujua changamoto kwa nini zinatofautiana, corona huyu kirusi huyu ndio yule yule au kirusi huyu ni mpya.
Mm. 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 Mm.
Maana wenzetu kule wakipata wao labda hali inakuwa tete, mafua nini.
Mm.
Mimi jana nimetest tu kidogo kwamba wasiopata ladha na walikuwa wasikii ladha na wasikii harufu, watu kama wote.
Mm. Mm.
Kweli.
Watu sasa mbona mimi juzi juzi nilikuwa sisikii ladha wala sisikii harufu. Nimeanza kusikia juzi baada ya kula tangawizi sijui.
Au labda ni environmental factor.
Inawezekana, inawezekana.
Mm.
Kwa pia hali ya hewa siko tu joto tropical sijui huku.
Exactly. Labda kwa sababu
Kwa sababu huyu jamaa bado ni mgeni.
Mgeni.
kwa hiyo labda anajiadjust according to the environment.
Mm. Bado hatujamjua.
Pia nadhani pia Nimri atuambie kama anapokuja huku hali yake inaongezeka nguvu au inapungua.
Mm. Mm.
Maana kama akija huku anakuwa bwege bwege hivi, inaweza kutusaidia zaidi.
Mm. Hivi Sam?
Lakini tusichukulie poa bado.
Baba unachukuliaje poa?
Mm. Tusizoee.
Tusizoe kuishi naye.
Kwa
Kuna watu wakianza kuzoea tu mara umetoa barakoa,
Aha.
sababu leo wewe usijisaulishe, bado ipo.
umeacha kunawa. Mm.
Kwa sababu ni leo asubuhi tu nilikuwa nampa nani update Ciza, nikanaambia Wizara ya Afya Zanzibar jana walitoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 29 wa corona na kufikisha idadi ya wagonjwa 134 ambao wagonjwa wote wapya ni raia wa Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Wagonjwa 16 wa Unguja, wa kutokea Unguja na 13 kutokea Pemba. Kwa ongezeko hili sasa hivi idadi ya maambukizi ya jumla Tanzania nzima imefikia 509, 509, 509 kutoka 480.
Hapo Kwa hiyo hapo bado sasa hatujataja ya bara.
Mm.
Maana tukitaja kama Zanzibar tu imefika hadi hapo, tukipiga ya bara ya kwetu ta buku hii hapo.
Mm. Mm.
Okay. Hiyo ni jana.
Sam,
Yep.
issue ya COVID tangu imeanza, mara nyingi tunapata sana nafasi ya kuwasikia wanasiasa ambao pia ni viongozi of course wakitoa
Mm. Mm.
Leo mbona umepoa wewe?
ufafanuzi.
Mm.
Ndo hivyo tena mambo yenyewe yanapoza haya. Imenifanya wabaridi, mambo meusi.
Tunasikia wengi wakizungumza kwa sababu ndo wana platform. Unasikia wabunge wanazungumza, viongozi wa serikalini wanazungumza. Kuna ukikaa huko kwenye pitapita zako, kuna nafasi ambayo unapata nafasi ya kukaa na wataalam sasa. Yaani wataalam nikizungumza wanakaa labda daktari wakiwa wanazungumza kuhusiana na mitazamo yao. Unapata pia nafasi ya kuisikia sikia huko.
Yes.
Wanafanana kimtazamo na wanasiasa.
Hapana.
Au ni ile tu kwamba bwana kimoyomoyo wanasema ni hivyo tu, hatuna platform.
Approach yao iko very scientific. Approach yao iko very scientific. Kuna njia ambazo wao wanachowaza unajua ni afya, wanadhani wana njia zao za kiafya. Lakini unapokuwa unaongoza kama mfano mkoa au nchi, kuna economical factors, kuna social factors wazitakiwa uzingatie. Kwa hiyo inawezekana jambo kwenye kiafya linatakiwa ili lisiendelee, mfano kiafya ili lisiendelee, yatakiwa kuwepo na lockdown mfano. Economical factors wanakuja. Hivi tunapokuwa lockdown mwezi mitatu, economically tunafanyaje? Kwa hiyo wachumi wenyewe sasa wanaingia hapo. Lakini on the same psychological factor kwa maana ya social, mnapokuwa tu mmekaa tu ndani hivi muda wote hamna cha kufanya, psychologically healthily, yani kwa maana unakula unalala, unakula unajifukiza, unaenda chooni unakaa, kiafya kisaikolojia inakuwaje? Kwa hiyo watu wa nutrition wanatakiwa waingie, watu wa nini wanatakiwa waingie. Sasa
Wanakubaliana na maoni ya wanasiasa?
kuna mengine wanapishana, ila kuna mengine bidi unasema yapi labda, yani unasema ili iweje kwanza.
Hawasemi lakini eh?
Wasemaje corona wako watatu tu nchi hii, wao watakuja kuongea kuhusu nini? Kwa hiyo utaongea naye na bana, utakapoenda kuongea utakapoenda kuongea clouds, wewe kasema tu kwa mujibu wa WHO, usinukuu.
Usinunukuu.
Wabunge waliokaidi saa 24 za Makonda waitwa polisi. Polisi kwa kosa gani? Yaani polisi anapomuita mbunge aliyekaa saa 24, unapoenda sasa nimekuja mimi sasa ni mbunge, niko hapa Dar es Salaam, nakuja kuona familia yangu.
Si mzururaji
Kwa sheria ipi?
ya uzururaji.
Yaani una define vipi kuzurura? Yaani naweza kutoka na gari Dodoma
Labda ungeanza mzururaji ni nani?
Tushaitafuta definition hiyo mwaka wa 6 huo.
kwa sababu mzururaji, yaani ukisema tu mzururaji mtu atembea kwa miguu.
Unakumbuka?
Yaani obvious. Yaani huwezi kuzurura na gari.
Uweze ukazurura kwa VX.
Yeah, huwezi kuzurura kwa VX. Mzururaji azururaje kwa VX?
Samuel.
Kweli mimi nimepaki VX nje.
Mbona mnatuonea sisi watembea kwa miguu bwana?
Yaani nimekuja hata polisi walipotafuta wazururaji hawaji barabarani hivi kutukimbiza.
Hawasimamishi magari.
Simamisha magari.
Kuuliza unaenda wapi?
Ndio maana yake hawezi tu samani. Unaenda wapi? Yaani unajua kabisa huwezi kuwasha gari bila kuwa na pa kwenda. Sasa wabunge wote
Kwa sababu
Mzururaji ni sana mtu anayerondea rondea.
lakini anaye?
Ciza. Rondea rondea.
Ni tofauti.
Kabisa.
Mrondeaji ni kwamba ana mission tayari, yani ana issue yake fulani hivi
anafukuzia.
Kwa hiyo mzururaji ni yule perambulate.
anaifukuzia.
Unaikumbuka?
What are you trying to perambulate? Ni perambulate?
Perambulate. Unaikumbuka?
Ndio ilikuwa perambulate ile. Nani alitafuta? Wewe mwenyewe Barbara.
Perambulate si ni ile, yani una walking around aimlessly.
Lakini unajua serious, mimi huwa sijui definition ya mzururaji ni nani.
Wanderer.
Hata kwa Kiswahili Barbara, yani ni mtu anayefanya, ukifanya nini ndio tunakuita we ni mzurura, wapo umezurura.
Suna wanda wanda.
Akuronda hata kama unafukuzia, yaani unasubiri mtoto wako atoke getini umwae. Yule uzururi.
Huyo anarondea. There's a difference.
Sasa kuzurura ni nini?
Kuzurura sababu
Unajua ile neno hata wazazi nyumbani wao wanalitumia eh?
kama
Anamwambia mtoto umetoka kuzurura, ulikuwa unazurura zurura tu. Manake pale anakuwa mtoto amefanya nini?
Unaranda randa.
labda sehemu ambayo wao hawaijui. Kwa wao hawajui, wanajua wametoka kuzurura. Kwa sababu napata mashaka sana, yaani mfano mbunge akaamua leo kwenda polisi. Sasa jamaa nasikia tumeitwa tuko Dar es Salaam. Nimetoka nyumbani kwangu nimekuja hapa. Nilikuwa naona familia yangu. Haya, mnaandika chaji vipi hapo? Uzungumzaje na VX? Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza.
Sorry.
Yes.
Kuna mdau anasema kile chama mlichokuwa mnauliza cha ya kinaitwa Chodau.
Wadada wa kazi, wafanyakazi wa majumbani.
Wu.
Chodau.
Chodau. Kirefu chake?
Wu. Chama cha wafanyakazi wa mahoteli, hifadhi na wafanyakazi wa ndani.
Okay. Barbara tu
Chodau.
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 Sio U. U.
U
U. W U.
W.
Yeah.
W.
Tusaidie, mwambie tunaomba tusaidie namba za viongozi wa hicho chama. Tupate nafasi ya kuzungumza nao vizuri tukiwa tumetulia hapa hapa PB.
Anasikiliza. Anasikiliza. Okay.
Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza, Raza aibana serikali msaada wa Rostam.
Okay.
Alitaka kujua Rostam alisema kwamba serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilimuomba wanunulie zile sijui ya kupimia nini corona nini na nini. Wanataka kujua ni nani kwenye serikali aliyemwambia Rostam tunaomba. Yaani mtu anatafutwa sasa. Alisema tunaomba huo msaada.
Sijakuelewa.
Hebu rudia, hatujakuelewa. Anza mwanzo. Ajua.
Maneno yako kama yanazurura zurura hivi.
Tanzania. Gazeti Tanzania Daima.
Perambulate.
Yana perambulate.
Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza. Raza huyu ni mbunge aibana serikali msaada wa Rostam.
Kivipi?
Msaada wenyewe ni kwamba Rostam juzi kati alitangaza kwamba serikali ya Mapinduzi Zanzibar imemuomba awasaidie ile mashine ya kupimia coronavirus.
Ya kupimia.
Ya kupimia.
Ya kupimia. Baada ya kuwa kuleta mzigo huku, wao wanapimia kule kule Zanzibar. Sasa Rostam hakukubali. Sasa Raza bungeni anauliza ni nani kwetu huku serikalini aliyenyanyua mdomo wake kumuomba Rostam tumjue. Kwa sababu kila mtu sasa, wewe uliomba, wala mimi sikuomba. Wewe sasa, wala mimi sikuomba. Na mimi sikuomba. Sasa serikali aliomba, yani atafutwa hasa alisema bwana Rostam wewe tunaomba mashine.
Kwani tatizo liko wapi? Hata kama hakuombwa yeye akaleta. Kwani yani mbunge anatafuta nini?
Sisi ndo Afrika bwana, wewe vipi? Sisi tunakujua aliomba mashine, sio tutaki kujua.
Kwani issue ni mastori ya town yanasemaje? Yaani mastori ya town ni yapi? Labda tuzungukie nyuma huko.
Sijui basi ya town kwamba imetokea wapi kwamba mtu
Alikuwepo?
Taarifa anazo.
mind kuombwa jambo heri namna hii, mashine kwa ajili ya Wazanzibari. Lakini sema
Wewe unahisi nani aliomba?
ha? Aliomba hapo. Atakuwa watu wanahusika na mambo ya afya, nadhani waziri wa viwanda ataomba mashine ya nani?
Mimi sioni kama tatizo ni kuomba, kwani shida ni nini?
Ha?
Yaani kuna kitu hapo, ni nini hapo?
Hapo ndo sijui sasa. Mbona wasiwasi kuna kitu?
Tutakunyang'anya udokta wewe. Sisi tumekupa udokta kwa sababu tunajua mastori ya town yote unayo.
Amekulet down.
Mimi mwenyewe sitaki kulibonyeza sana hili jambo.
Perambulate huyu.
Ni jambo sio la muungano.
Anarandaranda, hataki kuweka maneno sawa.
Hili jambo sio la muungano.
Hima babu.
Kwa hiyo
Na unalijadili ukiwa bara.
najaribu kuwa bara. Karantini wa bunge Chadema yatesa serikali, bunge, JPM, RC Makonda, polisi wajitosa. Tundu Lissu amgeuzia kibao Ndugai. Hiyo story iko ukurasa wa kwanza gazeti Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania, mishahara mafao wa bunge Chadema shakani. Ndugai atoa maagizo mapya, wanaendelea kususia vikao vya bunge. Hoja yake kwa ubunge hoja yake kwa ubunge wa Mwambe yaacha maswali, Nyika afunguka. Sukari yaadimika, bodi yatoa maelekezo. Hiyo gazeti ni Mtanzania ukurasa wa kwanza. O gazeti Uhuru Vijijini leo ameandika majangili wadhibitiwa. Hii ni bajeti ya maliasili na utalii. Serikali yasema waliokatiwa maji warejeshewe. DC Nyangwale afariki dunia, hii kule Geita. Mchungaji awatimua waumini wake wasiovaa barakoa, stori kwa ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe, korona ya poka trilioni 2.5 za utalii, 470,000 kupoteza ajira TANAPA, Ngorongoro, TAWA hali tete kimapato. Spika awataka wabunge wa Chadema kurejea au mishahara yao kuathirika. EWURA kuwarejeshea maji wote waliokatiwa hiyo huduma. Gazeti Mwana EWURA wameandika
EWURA. EWURA?
EWURA kuwarejeshea maji wote waliokatiwa huduma. Story kwa ukurasa wa pili.
EWURA ndo anarudisha.
Wametoa nadhani ndo mamlaka. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Mwambe asema nimeitwa na spika Dodoma, nimeitika wito. Yaani amesikia spika amemuita na ameitika. Nikikutana na Mwambe nitamuuliza hivi hapo ulipo ni mbunge au sio mbunge?
Kwa hiyo bado ni mbunge au?
Yeye ataenda kujua Dodoma akifika. Spika kamuita.
Sasa bwana, mbona siasa imekuwa ngumu sana sasa hivi?
Sasa hivi mtani kwa tunataka kata funua. Yaani unakata na funua ndio maisha yako.
Se.
Ni baada ya Spika Ndugai kukataa barua ya Chadema kutaka asilipwe stahiki za kibunge kwani alishajivua wanachama. Waziri atamka ataka NIMR utafiti upya dalili za corona.